Assalamu alaikum, hi everyone, karibuni tena katika chaneli yangu. Kama ni mgeni, usisahau kusubscribe, kulike, kukomenti na kushare na marafiki. Pia kama we ni mpya katika chaneli yangu, usisahau kubofya kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kuona video yangu yoyote mpya nitakayoiposti. Na leo nimeweza kuwaletea jinsi ya kupika nyama ya sambusa hatua kwa hatua na jinsi ya kufunga manda za sambusa hatua kwa hatua mpaka kuelekea sambusa kuwa tayari kwa ajili ya kula. Natumai mtaipenda hii recipe na mtaijaribu mkiwa majumbani ama makazini ama mahotelini mnapofanyia kazi. Karibuni sana jikoni. Weka sufuria jikoni katika moto wa wastani, kisha weka nyama yako, usiweke mafuta, weka nyama tu kama ilivyo. Mimi nimetumia nyama ya ng'ombe, unao uwezo kutumia nyama ya mbuzi, ni wewe mwenyewe na jinsi utakavyoupenda utumie nyama ya aina gani. Nitapika katika moto wa wastani mpaka nyama yangu ianze kuiva. Hapo hakikisha kwamba nyama yako haina maji. Mimi ya kwangu ina maji, lakini nitaipika mpaka maji yakauke na kuwa kavu kabisa. Na baada ya muda nyama yangu iko kavu, basi nitaweka soya sosi kijiko kimoja cha chai, nitafuatia kuweka na chumvi kijiko kimoja. Kisha nitakoroga nyama yangu vizuri ichanganyike na chumvi, na chumvi isiweze kukaa sehemu moja. Baada ya hapo nitaweka pilipili boga, kitunguu maji pamoja na karoti ambazo nimezikatakata vipande, lakini karoti nimeisaga. Kisha nitaweka viungo vyangu. Nimetumia pilipili manga, garam masala, tangawizi, kitunguu saumu pamoja na binzari nyembamba. Kisha nitaweka na cooking paste kijiko kimoja cha chai. Kisha nitachanganya ichanganyike vizuri katika moto wa wastani. Baada ya kuchanganya viungo vyangu vyote katika nyama yangu kama hivyo inavyoonekana, nyama yangu inachambuka, basi nitaweka ndimu ama limao vijiko viwili vya chakula. Nyama yangu nimetumia kilo 1.5. Nitachanganya vizuri ichanganyike kama hivyo inavyoonekana, kisha nitazima jiko na kuiweka pembeni ipate kupoa. Hapo naandaa gundi ya kugandishia manda za sambusa. Katika bakuli nitaweka vijiko viwili vya chakula vya unga wa ngano. Nimetumia tu unga wa kawaida, unaweza kutumia unga wowote wa ngano uliokuwepo nao. Kisha nitaweka maji kidogo kidogo, nitachanganya unga wangu vizuri mpaka nipate saizi ya kugandishia manda zangu. Na baada ya muda unga wangu umeshakaa sawa, nitaweka pembeni. Nitachukua manda, nimetumia manda ambazo tayari zimeshatengenezwa, sijaweza kutengeneza mimi mwenyewe kutokana na kwamba nafasi imekuwa ni finyu. Nitachukua manda moja, nitapakaza unga ama gundi yake, kisha nitachukua manda ya pili kama hivyo inavyoonekana, nitagandisha, nitahakikisha kwamba imeshikana vizuri. Kisha nitaanza kunja kwa upande mmoja kwanza kama hivyo. Mimi nitajaribu kukunja ili muone itakavyokuwa kabla sijagandisha kwa unga ama kwa gundi yake ambayo nimeitoka kuitengeneza. Itaonekana kama hivyo. Kwa nitakunjua halafu nitagandisha na gundi ile ya unga ili ipate kuganda. Hapo mpendwa, kuwa makini sana kwa sababu unapokunja hivyo na ukaacha nafasi huku mwisho kwenye hiyo ncha, basi ukija kukaanga sambusa yako ama nyama inaweza ikatoka na ukapoteza sambusa na ukachafua pia mafuta. Nitaweka vijiko viwili vya nyama. Nitahakikisha katika kukunja na kunja vizuri ili nipate ncha za sambusa, kiasi cha kwamba ncha mtu Ukimchoma nayo inakuwa haipindi na inakuwa tu ni nzuri sana. Nitakunja vizuri kwa uangalifu, pembe kwa pembe, kama hivyo inavyoonekana. Na kuwa makini sana, sivuti sana, manda ni laini sana, isije ikapelekea kukatika. Na pia hautakiwi kuwa na haraka sana unapokunja. Sambusa yangu itaonekana kama hivyo. Nitachukua gundi, nitagandisha kwa juu unga huo wa ngano na pembeni kidogo, kisha nitakunja na sambusa yangu itaonekana kama hivyo. Nitaonyesha kwa mara ya pili tena kama itakuwa haujaelewa. Tazama kwa umakini hiyo video inayofuatia ya pili, jinsi ya kukunja. Kama itakuwa umetengeneza manda zako nyumbani, sio mbaya, ni vizuri pia. Na utakata ikiwa iko vile duara, utakata kwa mfumo unaotaka we mwenyewe. Kama utakata kwa mfumo wa pembe tatu ni sawa, iwe rahisi kwako katika kuweka sambusa ama kuweka nyama. Na baada ya hapo sambusa zangu zitaonekana kama hivyo. Nimeenda kuzihifadhi katika freezer, ila kama unatumia hapo hapo sio lazima kuzihifadhi. Utawasha jiko kisha utaweka flampeni ama pani yako jikoni, utaweka mafuta. Mimi zangu tayari nimezigandisha katika freezer, kwa hiyo nitachoma hivyo hivyo ikiwa bado mafuta hajapata moto vizuri. Lakini kama hujaweka katika freezer, basi mafuta yakipata moto utaweza kuchoma sambusa zako katika moto wa wastani. Usichome katika moto mkubwa sana, sambusa zako zitaungua. Na hapo kinachotakiwa uivishe manda tu ya juu, kwa sababu tayari nyama ndani imeshaiva. Nitageuza geuza sambusa zangu kama hivyo ambavyo naonyesha hapo katika video, zinaonekana zinaelekea kuwa tayari tayari. Nitaivisha pande zote mbili, huku na huku, na baada ya muda dakika 2-3 sambusa zangu ziko tayari. Nimezitoa jikoni katika mafuta, nimeziweka katika pepa ya kuchujia mafuta na zitaonekana kama hivyo baada ya kumaliza kuchoma sambusa. Nyingine nimezihifadhi katika freezer kwa vile ni nyingi sana. Na mpaka hapo tayari nimefikia tamati, na natumai kwamba nyote mtafurahia hii recipe na mtaijaribu. Mpaka wakati mwingine, bye.